Sasa kwenye upande wa kufunga, Azam ana faida kwamba mastriker wao wengi wanafunga. Jean Jacques Ngita ana uwezo wa kufunga. Jafite Bola Kitambala aliwasumbua sana Simba kwenye mchezo ule sababu ya mwili wake anavyoweza kuegamia na nini, lakini kutokea pembeni basi makali yapo zaidi Simba. Ura Anicet na Libasege, lakini sometimes hata ukimtumia Clatous Chota Chama bado anaweza kudeliver kwa ukubwa wake na kwa performance iliyo bora. Ndio maana nasema kwenye maeneo ya pembeni, yes, Simba atakuwa bora, lakini pale juu kwenye kirungu Azam na machaguo mengi yaliyo bora zaidi.
Mbali na hapo sasa, tutarajie eneo gani ambalo wadau watakwenda kuenjoy mpira kwa siku hiyo, na unadhani ni eneo lipi haswa ndo linaweza kwenda kuamua mechi katika mchezo huu?
Holy midfield. Holy midfield. Kiungo kitakatifu kinaweza kuamua mechi. Kiungo ambacho hakitakuwa na makosa mengi kinaamua mechi, kwa sababu you never expect utapata nafasi nyingi sana kwa aina ya uchezaji wa mabeki wao. Ni watu stiff kidogo, si rahisi kupata nafasi nyingi sana, lakini nafikiri midfield yao kama itakuwa na utulivu, kuna nafasi kubwa wakaweza kushinda.